Wewe ni flower, amekusave flower.
Mimi ni flower wake.
Eh?
Mimi ni flower.
Sikia huyu. We ni flower nani? We ni flower nani? Yaani we uniwache na uniruke ati we ni flower. We ni flower nani? Flower gani wewe?
Ah, wacha kumpiga.
We ni flower. Huyu mzee.
Wacha kumpiga, wacha kumpiga.
Lakini mimi nitakurarua na meno.
Wacha kumpiga.
Muangalie.
Wacha, wacha, wacha madhe, wacha. Wacha.
We.
Mzae mna date na huyu.
Hebu to
Sema alinipigia simu nimpe title deed.
Wewe alafu ukampatia aje?
Kwani ni mbaya kumpigia?
Hiyo simu mlipigiana aje? Mlipata mli exchange number saa ngapi? Siku gani? Siku gani mli exchange number?
Alifanya mbaya kunipigia?
Ah ah, mli exchange number aje? Mlianza aje mka exchange number?
Hello hello guys, manze wala cup Msafiree guys, kama kawaida mjoko yote tunafaa. Mjoko yote tunafanya guys, unajua mnakumbuka ile siku manze Mama Alma na mzae walipanishiwa wakajikuna hapo, alafu wakasema mali title deed kuna ile, so wakaambia waite huyo mzae akafika na wakaongea na daktari. Unajua daktari pia akikuja akupanishingi hivi immediately anakupea onyo, alafu akakupea siku moja akakwambia urudishe hiyo title deed. Si ndio? Unajua pia daktari akifanya kazi kuna utaratibu wenye wangu anafuata kwanza step by step ndio kila kitu irudi, si ndio? So venye ulikuja angekupunish, lazima angekupea kwanza onyo na akakwambia siku moja urudishe title deed, si ndio? So kanipigia simu leo kaniambia uko na Alma, unakuja na Alma na pia unakuja na mama yake. Kuna mambo nataka kuja tuongee, si ndio? Na ukasema nisiite wale wengine, so sijui ni kwa nini ulisema hivyo, si ndio? Ya ukoaje kwanza?
Niko salama kabisa kabisa.
Uko salama kabisa? Ayo, ukoaje mama Alma?
Uko poa?
Uko poa?
Eh.
Ayo, ukoaje Alma?
Uko fine.
Uko salama? Yeah. So mzae, ulikuwa unasema nini kwanza na mbona uliniambia nisiite wale wengine? Unajua pia nimefurahia venye ulinipigia simu nikasema, "Ai, umetia amri ya daktari unarudisha title deed leo, si ndio?"
Ndio.
Eh, so ukoaje?
Niko salama.
Aya, niambie sasa.
Sasa kilichofanya niite Alima na Pamela ni hii. Nilikuwa nataka nimwambie Pamela penye title deed iko. So Alima alinipigia simu na akaniambia kuna vile wameongea na Charles. So akaamua tu nimpe title deed iende atapatia Charles. Yeah.
So alikupigia lini ile siku mlikuwa na daktari ama lini?
Alinipigia kesho yake.
Paul,
Yeah.
hiyo ni maneno gani unaongea?
Alinipigia Alima.
Hiyo ni maneno gani unaongea Paul? Umeanza gani hizo? Mbona ukaongea na msichana wangu umeniruka, badala uniongeleshe kwanza tukae chini tuite mtoto ndio tuite Charles. Mbona umeingilia yeye? Mbona umeingilia mtoto? Mbona umeingilia mtoto?
Alinipigia. Alinipigia.
Paul, umeanza. Umeanza. Umeanza Paul. Mbona umeanza hizo?
Sijaanza kwa Nimesema alinipigia simu nimpe title deed.
Mbona umeanza hizo? Wewe alafu ukampatia aje?
Kwani ni mbaya kumpigia?
Hiyo simu mlipigiana aje? Mlipata mli exchange number saa ngapi? Siku gani? Siku gani mli exchange number?
Alifanya mbaya kunipigia?
Ah ah, mli exchange number aje? Mlianza aje mka exchange number? Mlianza aje Paul? Si uongee.
Tulijuliana na ile
Paul ongea, ulijuliana na yeye wapi?
Ile siku
Ulijuana na yeye wapi Paul?
Au usimunini yake.
Paul, kwani umelewa?
Hapana, sijalewa.
Angalieni huyu huyu mzee amelewa.
Sijalewa.
Unajifanya umelewa?
Hapana.
Ongea ukweli.
Wacha
Mahali mli-exchangeana
Paul, ongea ukweli.
Ile siku ile siku niliwatembelea.
Hebu ongea ukweli, Paul. Ongea ukweli.
Nakwambia ile siku niliwatembelea kwa nyumba.
Eh, alafu?
Uliniambia watu Ndio hapo ndio siku na alinipatia namba.
Alafu? Wewe acha kuniambia siku. Siku gani?
Sio
Siku gani? Sema siku, sema ongea ukweli.
Acha muelezee.
Ongea ukweli. Ongea ukweli Paul.
Si uongee,
Ongea ukweli. Wewe umeingia una date msichana wangu, umeanza kula msichana wangu pia.
Unakumbuka ile siku niliwatembelea kwa nyumba?
Wewe ni mzazi aina gani wewe?
Ngoja. Unakumbuka ile siku uliniambia kuna ile siku uliniambia kuna rafiki yako anakuja kwa amezalia kwako nikuje niwatembelee.
Siku gani? Siku gani? Ehe.
Unakumbuka? Hiyo siku ndio nilikuja, Alima akanipatia namba. Yeah.
Alafu ukanyamaza nayo hadi leo.
Ah.
Umenyamaza nayo hadi leo. Unangoja tukuje kwa meeting kwanza. Daktari alisema turudi na tuseme ukweli. Juu mimi sitaki kubanishiwa tena na daktari. Tena wewe unataka nirudi kwa punishment. Why? Sema, ongea vizuri.
Wacha aeleze pole pole.
Pamela, Wacha nikuambie Pamela.
Ongea vizuri.
Wacha tu aeleze.
Unajua wao wanaume wengine ni gunia.
Wacha nikuambie.
Wewe ni gunia, umelewa?
Nilikuwa na
Umelewa? Ukunywangi pombe, umelewa?
Sikunywangi.
Wacha kujifanya.
Wacha basi aeleze.
Ongea ukweli. Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Siwache niseme. Siwache niseme.
Ongea, ongea.
Sa- So nilikuwa tulikuwa tunaongea tu kwa simu ndio akanipigia tukutane.
Ongea, ongea haraka. Wewe Alma.
Ah, acha Alma atuambie.
Alma ni nini wewe? Ni nini wewe?
Mimi nimefanya
Aya, Alma, nataka useme ukweli.
Hii ni maneno gani huyu? Anaongea nini?
Maneno gani?
Hii simu mli exchange aje namba?
Eh. Hebu eleza tu vizuri.
Ilifika aje mka exchange namba?
Sasa ile siku wewe ndio ulikuja naye kwa nyumba, wewe si ndio ulikuja naye kwa nyumba? Mimi sikuwa namjua. Ulikuja naye alafu yeye akaniitisha namba, kulikuwa makosa.
Mbona umeniruka, hujachukua permission kwangu niambie mambo na title deed mmeshaongea naye.
Title deed ni ya bwanangu.
Kuna ubaya?
Title deed ni ya bwanangu.
Shida gani uko nayo wewe?
Title deed ni ya bwanangu. Mimi niliongea na bwanangu tukakaa naye chini nikamwambia that tunataka kurudiana because we are one family na mimi bado nampenda, so he's my husband. Na bado title deed ni ya sisi wote wawili. So kwani mimi sioni ubaya hapo.
Aya, sawa. So ile siku yenye Madhi alikuchukua ile time ulikuwa na mimba kadhaa, kuna mahali mlikuwa mnaishi, si ndio? So huyu mzali wewe kuja hapo.
Eh, si alikuja.
So wewe mbona hukuambia huyo eti huyo ni mtoto wako basi hiyo time alikuja hapo?
Mimi hakuniambia. Hakuniambia. Mimi nilikuwa najua ni rafiki yako ama ni dada yako. Naona vile ako mrembo hata kukuliko.
Sikia huyu venye ananiruka. Paul, wacha kuniruka, wacha kuniruka.
So
Unaongea uongo ya nini?
Uongo namna gani?
Wewe ulijua vizuri huyu msichana ni wangu.
Sinaongea ukweli. Hakuniambia uko na mtoto.
Ulijua ni wangu. Mbona umeniruka na ukaendea msichana wangu?
Hakuniambia uko na mtoto.
wewe si
No?
Mbona unaniaibisha?
ulimdanganya huna mtoto.
Si uliniambia?
Mbona unaniaibisha?
Kwani wewe hukumwambia? Mbona hukumwambia?
Wewe unyamaze,
Kwani
Wewe shut up,
wewe ni mtoto.
kuna shida kuongea na yeye?
nyamaza. Nyamaza.
Paul.
Inafaa ujue kuongea ukweli mama.
Hey.
Eh?
Mbona unakasirika?
Sawa.
Ala.
Jua ama tumejua ukweli.
So sawa, sasa mzae, hiyo title deed mbona ulipea?
Tukijua ukweli unakasirika. Eh.
Reason ya kumpea, reason ya wewe kuendea title deed ni gani?
Reason ya mimi yeye kunipea title deed because mi niliongea na bwanangu na yeye akaamua kwamba turudiane, maana mi nampenda na yeye najua hata kama amekasirika ananipenda pia. So akaamua turudiane, nikamwambia basi acha niende niongeleshe ule mzae afanye nini, anirudishie title, anipe title deed nikulete, na hivyo ndio venye ilienda.
So hapa leo title deed umekuja nayo, nikiita Charles utampea title deed.
Nitampea title deed.
So mlielewana mnarudiana.
Tulielewana na yeye tunarudiana.
Uliambia mama yako hiyo story?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hajawahi niambia kitu. Hajawahi niambia kitu. Ulikuwa ukuje home tukae chini, tukae pamoja, tuongee yote pamoja ndio tu release title deed.
Na wewe pia sio mama mzuri. Pamela pia wewe sio mama mzuri.
Lakini mimi nilitaka, hapana, hakuna mambo na
Tena wewe unaenda kando kando, unaenda nyuma. Sasa hata
Hata mimi siwezi kukuamini.
kuenda nyuma.
huyu Charles akisikia hii maneno yako wewe utawachwa na utawachwa kabisa.
Mimi nilitaka kupea bwana. Kwa nini? Kwa nini unasema na
Utawachwa wewe. Wewe
Pamela hata wewe siwezi
title deed?
ni msichana mwingine, wewe
kukuamini wewe.
Ngoja kwanza.
ni msichana hey.
Mzae unasema?
Ah, huyu Pamela hata mimi siwezi muamini.
Kwa nini?
Ah, huyu madam ako na uongo mingi sana.
So wewe na huyu mbona ulichukuanga namba yake? Hiyo time ulienda kuona sijui kama mtu ako na mimba sijui amezaa, wakati ulienda kuwatembelea hiyo time huyu alikuita huko. Mbona ulichukua namba?
Niliona sasa huyu msichana mdogo bado hata tukiongea naye vizuri, kuna vile tunaweza fanya.
Unaweza fanya nini?
Na huyu si unaona tumekaa naye muda yote hata hakuna kitu imefanyika.
So huyu mna date?
Kitu gani hiyo? Kitu gani?
Ai, hapana, mimi si date na yeye.
Kwa tunaongea tu kwa tunapigana tu simu sio kudate.
Tunaongeanga tu. Tuna date aje sasa?
So amu date?
Ai, tuna date nini?
Tunapigana tu simu na yeye. Simu tunapigana tu.
Si yeye ndo aliniitisha namba akasema tukue tukiongea. Sasa huwa tunaongea. Sasa mambo ya kudate imetoka wapi? Kwani kuongea na mtu inamaanisha mna date na yeye? Ai.
Mimi nawajua. Hapa hivi kuna kitu inaendelea.
Kitu gani?
Lazima tujue ukweli. Wewe Halima unaficha ukweli.
Ukweli naanza na wewe.
Wewe umetoka kwa Charles. Tena umeruka kwa huyu mzee. Wewe ni mtoto aina gani wewe?
Ukweli naanza na wewe.
Wewe ni mtoto malaya aje?
Ukweli naanza na wewe.
Wewe unataka kuambia nini?
Wewe unakaa aje wewe?
Ukweli naanza na wewe. Mbona hukutuambia ukweli?
Wewe na wewe ni mzee mbaya sana. Wewe ni mzee mbaya sana. Wewe unakuja unakuta msichana wangu kwa nyumba alafu unaanza kumdate tena unalala na yeye. Wewe akili yako ni mzuri.
Kwani uliniambia ni wako?
Akili yako ni mzuri.
Uliniambia ni wako?
Unaniruka kwa nini? Mbona unadanganya?
Uliniambia ni wako?
Yaani Paul hata wewe umeniruka.
Ha?
Hata wewe umeniruka wewe.
Uliniambia ni wako? Vile uliniita nikutembelee, uliniambia ni msichana wako amezaa kwako ama ni rafiki wenyu?
Wacha uongo, wacheni uongo.
Uliniambia ni
Wewe hakuna
Na nini yani
msichana wako ama
mwanaume
unasema
ni dada yako?
atakuoa.
we kwanza ati hakuna mwenye atanioa?
Haki hakuna mwenye atakuoa. Ikiwa tabia yako ni hivi. Hakuna mwenye hakuna. Hakuna. Wewe ulianza na yule mzae wa kwanza. Tena umeanza na huyu. Wewe msichana wewe.
Na wewe ulianza na wangapi?
Wewe msichana wewe.
Enyewe nyani
Wewe.
Halima.
haoni kundule. Wewe huoni vitu zenye unafanya ndio ukuje unione vitu unakuja hapa kusema oh sijui nini nini.
Ay. Mimi nilikuwa nakutafutia. Nilikuwa nakutafutia.
Ati ulikuwa unanitafutia mimi na wewe, nani alikuwa anatafutia mwingine?
Mimi nilikuwa wewe nilikuwa nakutafutia wewe.
Wewe umeanza na wangapi?
Kwanza uko sawa kweli?
Umekuwa na wangapi wewe?
Yaani nyinyi mmeniruka, mmenigeuka.
Umekuwa na wangapi?
Yaani hata wewe Paul, hata wewe umekuwa mjanja leo.
Pamela umekuwa na wangapi? Umekuwa na wangapi?
Umekuwa mjanja
Sasa
Ha?
leo na hii pesa ndio ulikuwa unakula.
Sasa hiyo ndio maana ulituitia hapa ukasema tusiite wale wengine.
Msita wale wengine mjue penye title deed iko sasa.
Eh. Sasa tukiita Charles hapo huyu atapenda title deed.
Naweza mpatia.
Tukiita Charles hapo utampea hiyo title deed kwa uzuri bila.
Nitampea, mbona nisimpe? Si tulikuwa tumeongea na yeye kwamba tutarudiana.
Simu yako iko wapi?
Ya nini?
Simu yako iko wapi? Eh?
Ya nini?
Nipe, kuna kitu nataka confirm.
Unataka confirm nini?
Kitu tu kidogo, nipe simu.
Hapana.
Nataka niweke namba ya huyu mzee hapo nione venye umemsave.
Halima umpe tu, daktari atakuja tu punish tena.
Hapana.
Halima umpe tu.
Mbona
Leta,
Tusipanishiwe tena.
nimpe?
leta, leta simu.
Tusipanishiwe daktari akikuja, umpe tu.
Leta simu.
Halima umpe tu tumalize maneno tafadhali.
Aya mzae, unajua namba yako Fred, ndio?
Yeah.
Niweke namba yako hapo. Nione venye umeseviwa.
Kwani kumsave kuna shida gani? Si nimemsave tu na jina yake.
Wewe acha hizo wewe. Wewe mtoto wewe akili yako si mzuri, umechanganyikiwa.
Nimemsave na jina yake. Ni nini ingine mnataka kuangalia?
Wewe naona utaenda Mathare.
Mimi na wewe nani amechanganyikiwa?
Mimi nitakufunga wewe. Na kuanzia leo ujue hakuna mwanaume atakuoa hapa. Hakuna mwanaume mimi nakushughulikia mpaka Charles anakuwa rafiki yako, anakuwa bwanako na wewe
Ulikuwa unataka niolewe. Ulikuwa unataka niolewe.
Kwani wewe ndio
bado unarukaruka huko nje.
Hii namba ni yako mzae, umeweka hapa, si ndio?
ulimtafutia Charles? Hiyo namba ndio yangu.
Wewe ni flower, amekusave flower.
Mimi ni flower wake.
Eh?
Mimi ni flower.
Sikia huyu. Wewe ni flower nani? Wewe ni flower nani? Yaani wewe uniwache na uniruke ati wewe ni flower. Wewe ni flower nani? Flower gani wewe?
Wacha kumpiga.
Wewe ni flower. Huyu mzee.
Wacha kumpiga, wacha kumpiga, wacha.
Lakini mimi nitakurarua na meno.
Wacha kumpiga. Wewe wacha, wacha, wacha madhe, wacha.
Muangalie.
Wacha.
We.
Mzae mna date na huyu?
Hebu toka na uende wewe.
Ngoja.
Mimi si date na yeye.
Wewe unaharibu hii mkutano.
Mbona umemsave flower basi?
Kwani ni vibaya kumsema flower?
Eh?
Ni
Ni vile sikumwambia
Hebu
vibaya kumsema flower?
jina.
anza angalia huyu msichana venye amelaliwa akili wewe. Wewe wanaume walikufanyia nini wewe? Wewe wazee walikufanyia nini badala uangalie vijana wenzako? Unaacha vijana wenzako, unakuja kwa wazee wazee wazee.
Na wewe pia wache uongo. Wewe pia wache uongo.
Wewe utawezeshwa na nani wewe?
Wache uongo mama.
Huyu mtoto ananiaibisha aje?
Wewe ndo ulinifunza.
Wache uongo, wewe ni mama aina
Si ni wewe
Wewe,
gani wewe?
ndo ulinifunza.
wewe, wewe.
Nilianza na wewe.
Hebu funga hiyo mdomo.
Nilianza na wewe.
Usiongee, mtu yeye aongee hivyo. Unaniaibisha mbele ya watu kisirani. Mwangalie huyu.
Si umesema ni mtoto wako.
Umepotea njia.
Kama ni kisirani labda ni kisirani wako.
Eh.
Paul.
Amechukua kutoka kwa mama yake.
Paul, acha nikwambie leo, hata wewe nakuitia polisi.
Exactly.
Haki nakuitia polisi walai.
Kwani
Anifanyie nini?
Wewe nakuitia polisi, lazima ufungwe ndani.
mzae wapi simu yako? Simu yako iko wapi?
Simu yangu nimeacha pale.
Eh?
Si ulikuwa una simu yake ni ya nini? Angalia yangu ni nini yake unaitisha ala?
Nataka niangalie yake. Mbona simu yako hujabeba?
Sikuwa nimebeba juu nilikuwa najua tunakuja tu mkutano maneno kidogo na tunaenda.
So wewe una date na huyu? Nataka kaangalia, hebu nifungulie kwa messages nione. Fungua kwa messages niangalie. Eh?
Tabia. Tabia chafu.
Chafu kama ya mama yake.
Yaani ninakaa na mtoto wangu alafu ananifanyia hivi, unaniruka hivi.
Tabia chafu kama ya mama yake.
Unaniaibisha tena na huyu Paul. Huyu Paul tena ni mjinga mwingine msenji.
Hakuna kitu hata sijui ni nini unacheka.
Nataka kuona kama uwanga mna chat.
Nyinyi mko aje? Nyinyi mko aje?
Tukaje?
Mko aje?
Wewe pia unafaa.
Wewe mzee unatafuta nini wewe? Mbona unitafutie mpaka kwa nyumba yangu?
Sasa nikutafuta.
Mbona unitafutie mtoto wangu mpaka kwa nyumba yangu?
Tena ni mtoto wako.
Wewe huna adabu, huna akili.
Mtoto wako uliniambia aje?
Wewe si muungwana hata kidogo.
Si uliniambia una watoto.
Hauna aibu. Hauna aibu.
So
Yaani hii ndio kitu umeniitia hapa. Hii ndio umeniitia hapa. Hii ndio mkutano.
Na utaona.
Hii ndio mkutano.
Utaona.
Sioni ni wewe utaona. Huyu ni mtoto wangu, nione nini? Nione nini na ni mtoto wangu?
Wewe unapiga kelele.
mbona hiyo anakuambia ati kama hujui kuchati unaweza nipigia simu. So mnapiganaga simu.
Simu tunapigananga naye.
So hujui kuandika message.
Ni vile kulingana penye nakuanga sasa unajua sina time ya kuandika message ndio sababu nampigianga tu masaa zingine. Yeah.
Huwa tu tunaongea, huwa hatuchat.
Tunaongeanga tu.
Hebu niangalie WhatsApp. Na hizi picha unamtumia ukiwa na kifua peke yake. Mbona unamtumia picha?
Hebu angalia. Hebu angalia tabia kama hizi, angalia.
So huyu ni best yako.
Na anajifanya eti na ananipenda. Unanipenda nini? Hivi ndio kunipenda? Hata hana pesa yenye atapatia huyu mtoto. Wewe hata huwezi ona ako na pesa huyu.
Kwani wewe nakulisha na nini?
Huyu ako na pesa.
Kwani
Unaacha Charles,
Wewe
ukikutana na yeye mara
unaweza wacha Charles ako na
nakulisha na nini?
wewe mara
Wewe nakulisha na nini?
kila kitu. Alafu unakuja kwa mwenye hana.
ukikutana na yeye, ukikutana na yeye si ulikuwa umesema anafanya kwa ako na supermarket.
Si ni pesa. Hakuna. Alinidanganya, alinichocha huyu, achana yeye.
Sasa mimi ningejua aje?
Huyu ni mkora, achana yeye.
Ningejua aje amekudanganya?
Sasa umeanza
Sasa kuanzia leo ujue sasa. Umejua, weka kwa akili yako, rudi uzae kwa kijana mwenzako.
Tulia kwanza mzae. Mzae unasema?
ameanza hata kupenda rafiki wa msichana yake, anasema hata heri Charles. Wewe ni mama aina gani?
Paul.
Unatamani hata Charles tena?
Mtoto wangu tena uniambie nini hizo?
Na si umesema heri Charles, heri Charles.
Unaniambia nini hizo?
Wewe ni mama aina gani wewe?
Si huyo Charles ndio mtu wa maana. Huyo ndio mtu wa maana.
Pamela.
Huyo ndiye alikuwa anampatia pesa.
Ndio anatoa pesa.
Sasa yeye atalisha msichana wangu na nini?
Ndio unafanya kazi.
Kama wewe umeshindwa kunilisha, yeye utamlea aje?
Sasa unatoa
Mbona unadanganya huyu mtoto? Mbona unamwestia time?
Kumwesea.
Unawestia msichana wangu time ya nini wewe? Wewe ni ng'ombe wa mtu bwana.
Kumwesea time aje? Na si umepata
Hufai hata kuongea.
Umepata
Wewe unafaa ushikwe uwekwe ndani uende ukaongelee ndani ya cell.
kuna kitu umepata,
siendi.
Hata hakuna, hebu huyu mtu hata hakuna kitu
tumeongea mimi na yeye story ya mapenzi. Kuna kitu
Hebu si
naongea na yeye.
umeona?
nimeona mnatumia
Hakuna kitu naongea na yeye.
Umeona nini?
mchatting but amekutumia picha akiwa kifua bure.
Na kwani kuna shida, si ni mwili?
Mbona?
So mna
Sikia huyu.
Si ni
acha ukitulia tu kwanza.
Wewe.
Ai.
So mzae, mshai kulala na huyu.
Yes.
Sema tu kweli.
Ai, hapana.
Juu nimeona.
Ati umeona sasa ukiona kifua inamaanisha tumekulana na yeye.
Si anakutumianga.
Hata na so kunitumia inamaanisha tunakulana ama?
Mzae, si nimeuliza mzae, wewe si basi utulie. Mzae mnakulana na huyu.
Mbona unaruka Alma?
Sema ukweli.
Alma, mbona unaruka?
Hakuna kitu
Mzae,
Yes.
naruka, mimi nasema ukweli.
usema mnakulananga?
Kwani unaniko
Kweli.
Kidogo tu tunakutananga tu kidogo tu.
Mnakulananga?
Tunakulananga kidogo tu.
Hey!
una adabu pia ukisema hivyo.
Hey! Hey, hey, Paul.
Kidogo kidogo tu.
Paul, una aibu.
Na sasa sina aibu kama mama yake imeisha.
Haki hauna aibu. Yaani hii ndio kitu uliniletea hapa.
Nimekaa na hiyo miaka yote yote.
Hii ndio kitu uliniitia.
Ngoja, ngoja, ngoja mzae aongee. Ati mzae unasema?
Nimekaa na hiyo miaka yote hajanizalishia. Anakaa kama ile paipai dume ezai.
Kwanza Paul, mimi niko na watoto lakini wewe ndio uzalishi.
Si niendelee na huyu. Sasa uko na watoto.
Shida yako unajua?
Tena unasema uko na watoto.
Ulinipeleka kwa daktari, ulinipeleka kwa daktari.
Na sasa si ilisemekana ulisema uzai, si ulisema uzai.
Ulinipeleka kwa daktari na wewe. Mimi nilisema lakini wewe ulinipeleka kwa daktari akanipima. Wewe unaongea uongo mtupu wewe.
Pamela,
Wacha ongee, wacha ongee.
ungenipata nikiwa kijana ningekutandika viboko.
Huyu we
Sasa umezeeka.
Ningekutandika viboko.
Si utandike, si utandike. Si utandike, si mimi ndio huyu. Si mimi ndio huyu.
Sasa umezeeka.
Mimi ndio huyu. Tandika. Tandika, si nikuone umetandika.
Sijui mbona
Aya, wapi title deed basi?
ni mimi niko nayo, si alinipea. So, eri tuite tu Charles tumpe hiyo title.
Sasa unaomba Charles msamaha msameheane na bado una date huyu mzae. Wewe unaona hiyo kitu ina make sense?
Ai.
Yeah?
Mbona unadanganya? Charles anajua una date huyu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kama labda Charles hana tumbo, amepata mwenye ako na tumbo.
Charles mwenyewe leo anataka kukuacha mapema.
Ah, wapi.
Mapema mama.
Tulete Charles.
Tumuite Charles ba.
Tumulete umpe title deed, si ndio? Na ni nini nakusumbua wewe una date huyu mzai?
Eh, si yake. Mimi simdate.
Hmm?
Mimi simdate.
Na hizo messages.
Hakuna messages.
Hizo messages
Hakuna messages na ziko na tumeona kwa simu wewe.
Mpaka unamtumia mzaa anatuma picha Akiwa uchi.
Akiwa uchi. Eh?
Kwani kifua ni uchi?
Ongea tu ukweli.
Wewe.
Kifua ni uchi.
Amesi unasikia anasema uongee ukweli.
Tumwambie ukweli.
Ukweli imepatikana. Unasikia anasema uongee ukweli na wewe unatuficha nini?
So huyu ndio Unataka kuja kuoa?
Mbona unatuficha?
Eh, ndio napanga kumuoa.
Eh. Na sasa si umesema wameongea na Charles wanarudiana. Sasa unamuoa aje?
Unataka kuniharibia ndoa yenyewe, unaona venye inasambaratika, alafu unakuja hapa kusema tunataka kunioa. Mimi huwezi nioa, niko na Charles.
Haya, sikia, sikia, Kenye ulitaka ndio huyo sasa, aibu juu yako.
Ona huyu.
Hebu sikia hiyo maneno.
Huyu ndio bibi yako, muoe.
Wewe unataka kulewa na wanaume wangapi?
Sasa, huyu atanisaidia na nini?
Wewe unaolewa na wanaume wangapi Alma? Eh?
Huyu mkora Na huyu mkora atanisaidia na nini?
Unaolewa na wanaume wangapi wewe? Ai, Alma wewe naye hapo umeniaibisha tu sana, umeniangusha kweli.
Huyu mkora atanisaidia na nini?
Hiyo ni aibu yote unaniletea wewe.
Mkora wewe. Utanisaidia na nini?
Mimi ni mkora yako.
Mwenye hata zai.
Wewe ndio ulikuwa mkora.
Mwenye hata zai.
Wewe ndio ulikuwa mkora. Usiniambie.
Hiyo story uko sure ni ukweli unasema title deed una niite Charles umpe?
Eh, niko nayo, nataka kumpea.
Nimlete?
Yes.
Haya, sawa.